NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Katika darsa ya 69 leo tunataka kujua kwamba huyu Zaid bin Amru vipi aliyakataa masanamu ya Kikuraish katika mji wa Makka. Sasa Zaid bin Amru yeye akajiepusha, akajiweka mbali na vile alivyokuwa akiabudu watu wa Makka katika masanamu na vinginevyo, na akaacha kula wanachokichinja watu wa Makka, kwa sababu alikuwa anahofia watu wa Makka wakichinja kitu wanachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa vile wanavyoviabudu. Kwa hiyo vile wanavyoviabudu kwa kweli, kwa anaamini kwamba ni batili, havifai. Kwa hiyo kwa mujibu wa kuacha kwa kula akaacha kuvila vile ambavyo watu wa Makka walipokuwa wakivichinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa vile viumbe vyao. Sasa Zaid bin Amru akawa anaviaibisha, yani anaaibisha yale ambayo alikuwa akiabudu watu wa Makka, na anaaibisha vile vyakula vyao, alikuwa manake havipendi, anaacha kuvila na anavichukia. Mpaka akafikia muda akawa anasema ashatu khalaqaha Allah, yani huyu mbuzi ambaye wenyewe mnamchinja Allah amemuumba. Wa anzala laha minas samai ma, na akamteremshia kutokea katika mbingu akamteremshia maji. Wa ambata laha min al-ardi alkila, akamoteshea katika ardhi hii majani, yani mimea, akawa anakula mwenyewe huyu mbuzi yani. Thumma tadhbahunaha, kisha nyinyi mnamchinja huyu mbuzi ala ghairi ismillah, pasipo na kumtaja Allah ambaye yeye ndo anawateremshia hivyo vitu vyote. Manake Zaid bin Amr alikuwa anachukia pia kwa nini wanachinja vyakula bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafikia hapa, tutakuja kuendelea kwa haya machache. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.